بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Shaaban mwaka 1442, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyati wal-Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na qism ya amal al-yawm wal-layla. Tulimalizia katika kikao kilichopita adhkar alizozitaja miongoni mwa adhkar sabah wal masa, na hatuwezi kusema kuwa hizi alizozitaja hapa ndio zote zilizokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ametaja kiwango kikubwa, sehemu kubwa katika adhkar sabah wal masa. Kisha akaweka asl khas zungumzia hapa موضوع hii muhimu, fadlu as-sabahi wa barakatuhu, fadla ya wakati wa asubuhi na baraka iliyoko ndani ya wakati wa asubuhi. قال حفظه الله تعالى: روى الإمام مسلم في صحيحه عن أبي وائل شقيق بن سلمة الأسدي قال: غدونا على عبد الله بن مسعود رضي الله عنه يوما بعدما صلينا الغداء. أبي وائل asema tulikwenda kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhah siku moja baada ya kuswali salat al-fajr, بعدما صلينا الغداة يعني صلاة الفجر. Na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ni miongoni mwa sahaba ambao waliishi kuwaelimisha tabi'in, bimaana alikuwa na wanafunzi katika tabi'in. Kwa hao walikuwa ni wanafunzi wa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhah, wakienda kwake kutafuta ilmu. Kwa baada ya kuswali wao salatu al-fajr wakaja nyumbani kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, maana na yeye pia tayari ashaswali salatu al-fajr asharudi nyumbani. Fasallamna bilbabi, kufika mlangoni pale wakasalimia assalamu alaikum, maana baada ya kugota mlango wakasalimia. Faudhina lana, sema tukapewa idhni ya kuingia, tuingie nyumbani kwake. Famakathna bilbabi hunayatan ay intadharna wa tarayyathna qalilan, lakini sisi tulipopewa idhni hatukuingia, tukabaki pale kidogo, kipindi kidogo tukabaki pale nje. Qala fa kharajat aljariya, kijakazi Ibn Mas'ud akatoka nje. Faqalat ala tadkhulun, yani mtaingia, mmepewa idhni tayari, mbona hamuingii? Fadakhalna, tukaingia. Fa idha huwa jalisun yusabbihu ay yadhkuru rabbahu, tukiingia ndani sema tumkuta Saud amekaa chini Amtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hapa yusabbihu, sababu tasbih ni miongoni mwa adhkar ambazo mtu huzileta katika adhkar zake. Kwa hiyo ikasema yusabbihu bimaana amtaja Allah subhanahu, si maana yake aleta tasbih subhanallah peke yake, maana yake amtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Qala faqala ma mana'akum an tadkhulu wa qad udhina lakum. Ibn Mas'ud akamwambia, kipi kilichowazuieni nyinyi kuingia na tayari mlikuwa mmepewa idhini ya kuingia? Faqulna, mwambia la illa anna dhananna anna ba'dha ahli albayt naimun, kilichotuzuia sisi kuingia pindi tulipopewa ruhusa, tulidhania kuwa kuna baadhi ya watu wa nyumbani bado wamelala. Kama leo kwa mfano, hakuna usingizi mtamu wengine wakwambia kama usingizi wa baada ya swala ya alfajiri. Simefahamu, watu wengi wako hivyo, illa man rahima Allah. Lakini wengi katika watu hakuna usingizi mtamu kwa wao kama usingizi wa baada ya alfajiri. Subhanallah, munasib juu kama siku mbili tatu ni kwa mahali watu wazungumza pale, watu wawili washindana, mmoja mwambia mwenzake, da, ukiukosa ule usingizi wa baada ya alfajiri ushapitwa, mtamu kweli kweli ule usingizi. Yule mwenzake anambia, watu alfajiri bwana hawalali baada alfajiri. Anasema, wewe uko wapi wewe? Wewe swali alfajiri tena swali msikitini, mashallah, swali alfajiri msikitini, ukirudi nyumbani hivi kilala, oh, utauona vile ni mtamu. Allah musta'an. Almuhimu naambia ni kinyume cha hivyo, si sawa. Hao mwambie Ibn Mas'ud, sisi hatukuingia kwa kudhania kuwa kuna baadhi ya watu katika nyumba fanya nini, wamelala, bado wamelala. Qala Ibn Mas'ud akawaambia, dhanantum bi ali ibn ummi abd ghafla, hivi mwadhania watu wa nyumba ya Ibn Mas'ud ibn Ummi Abd wako katika ghafla, wameghafilika na kumtaja Mola wao. Bimaana mtu yoyote anayelala baada alfajri katika nini? Katika ghafla. Na ndio majumba yetu yalivyo. Wengi katika wake zetu wako namna hii, wengi, naweza kusema asilimia 99.9, wala sifanyi mubalagha nikisema hivi. Wengi wengi katika watu baada salati alfajri, hasa upande wa kina mama majumbani, moja kwa moja usingizini. Tena waweza kuwa yuwaswali ubavuni mwa kitanda chake, akitoa salamu tu zile adhkari zitapigwa huku mtu yuwasinzia, pengine hizo adhkari pia sizimalize, ashalala. Na kuna wengine imamu akitoa salamu tu, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, pia zile adhkar azifanya huku yuwatembea huku macho yafunga nusu, yarudi mbio nyumbani ili amalize ule usingizi uliobakia. Haya mazoea si mazuri. Dhanantum bi ali ibn ummi abd ghafla, nidhania familia yangu mimi iko katika ghafla. Ibn Mas'ud yani nafsahu, hapa ajikusudia nafsi yake. Fa inna umma abd alhudhaliya ummuhu, Umm Abd alhudhaliya ni mama yake nani? Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda, wa hiya sahabiyatun radhiyallahu anhu wa anha, ni katika masahaba mamake ni sahabia. قال ثم أقبل يسبح حتى إذا ظن أن الشمس قد طلعت قال يا جارية انظري هل طلعت. Akaelekea katika kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala mpaka akadhania kuwa jua sasa hivi tayari lishachomoza na kupanda. Akamwambia kijakazi wake, ewe kijakazi, hebu tizama jua tayari lishapanda.
Qala fanadharat fa idha hiya lam tatlu', akitizama bado jua halijapanda. Faaqbala yusabbihu, Ibn Mas'ud akaendelea kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta idha dhanna anna ash-shamsa qad tala'at, mpaka alipofikia hali adhania kwa sasa hivi jua tayari lishachomoza na kupanda. Qala ya jariya tunzuri hal tala'at, ewe kijakazi hebu tizama, je jua tayari lishachomoza kupanda, yani wakati wa shuruq ushafika. Qala nadharat fa idha hiya qad tala'at, tizama akakuta lile jua tayari lishafanya nini, lishapanda. Qala lillahi alladhi aqalana yawmina hadha wa lam yuhlikna bidhunubina. Alipoambiwa tayari jua lishapanda akasema alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ametusamehe katika siku yetu ya leo na akatumula hakutuangamiza kwa madhambi yetu. Yani ile siku imeingia, alhamdulillah, Allah hajatuangamiza kwa makosa tunayoyafanya. Lakini ni wapi katika watu ambao siku zaingia kwa wao waona ile siku kuingia na yeye kuwa na kile anachokihitajia kuwa ni haki yake, si kuwa ni Allah aliyempa kwa fadhila zake. Na watu wakaona ni haki yao, bali kuna wengine si kuona ni haki yao tu, kuna wengine waona ni kwa bidii yao na nguvu zao ndio wapata kile walichokuwa nacho. Wako watu wa aina mbalimbali katika ulimwengu, hasa katika asri hii ambao sisi tuishi, na kila usuri zikisonga mbele, kila kiyama kikikaribia zaidi, na watu wazidi kuwa katika ghafla na uovu zaidi, kama alivyoeleza Mtume sallam katika ashratu saa, ni kuwa ajabu kila kiyama kikikaribia dalili zake zikionekana zaidi alizozitaja Mtume sallam, na ndio watu watazidi kuwa waovu. Badala ya kuwa waona zile alama warudi nyuma, ndio wazidi kuwa waovu mpaka kiyama kitasimama katika nani? Shiraru nas, watu waovu kabisa. Hawa ndio tabakia mwisho kabla ya kusimama kiyama. Kwa hivyo kule kupambaukiwa na asubuhi, watu wakiwa na amani na siha yao, alhamdulillah, hii ni neema. Na lau kama Allah atawapatiliza waja wake kwa makosa wanayofanya, basi asingebakisha katika mgongo wa hii ardhi hata mnyama mmoja. قال الشيخ عبد الرزاق إن هذا الأثر يعطي المتأمل صورة واضحة ودلالة ناصعة، أي واضحة، على تلك الحياة الجادة والهمة العالية والاستثمار للوقت عند السلف الصالح رحمهم الله، ولا سيما الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم، مع فقه منهم بالأوقات ومعرفة لأقدارها والفاضل منها وإعطاء كل ذي حق حقه. Ukitizama hii athar ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda, humpa yule mwenye kuzingatia sura ya wazi na dalili iliyo wazi kabisa juu ya yale maisha waliokuwa nayo salafu salih, jadda, serious, si watu wafanya mchezo katika maisha yao, na himma ya hali ya juu waliokuwa nayo, na nyakati zao kuzitumia katika kile ambacho kitarudi kwa faida kwao, haswa haswa masahaba radhiallahu anhum, pamoja na ufahamu mkubwa waliokuwa nao katika hizi nyakati, kujua wakati huu una fadhila gani kuliko wakati mwingine, kisha wakaupa kila wakati haki yake, ikiwa ni wakati wa asubuhi, ikiwa ni wakati wa jioni, kila wakati wao walikuwa wakifahamu haki yake ni nini. Hii ni sura. Alafu sasa hii sura ukishaichukua, na sisi tujiangalie upande wetu sisi, Tukoje katika maisha yetu? Je, twaishi katika hali kama hii? Kwa hivyo salafu salih walikuwa wakiutumia ule wakati wa asubuhi vizuri sana, wakijua kuwa una fadhila kubwa sana ndani yake, kama tutakavyoona huko mbele katika maelezo wanaoviona. قال فهذا الوقت الذي دخل فيه أبو وائل رحمه الله ومن معه على عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وقت مبارك وثمين للغاية. هو wakati ambao ameingia Abu Wail na wale waliokuwa na wao pamoja kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ni wakati uliobarikiwa, ulio na thamani sana. Wa huwa waqtu dhikrin lillahi wa jiddin wa nashatin wa himmatin fil khair, na ni wakati ambao atakikana Muislamu autumie kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, awe na nashat katika jambo hilo na himma katika khairi. Illa أن كثيرا من الناس يهملونه ويفرطون فيه ولا يعرفون له مكانته وقدره. Na hii ni kweli, wallahi wengi katika watu hawajui ule umuhimu ulioko ndani ya wakati wa asubuhi. Ukaona wazembea na kufanya upungufu katika jambo hili, wala hawajui cheo chake, wala hawajui kadri ya ule wakati wa asubuhi. Fahuwa dha'i'un imma fi an-nawm au fi al-kasali wal-futur. Wakati kama huu utaona wengi katika watu wapotea imma katika usingizi ama katika uvivu na uchovu, au bishughlihi fi tawafihi min al-umur, au mtu akaushughulisha wakati ule kwa mambo ya kipuzi puzi yasiyokuwa na maana. Maa anna awwal al-yawmi bimanzilati shababihi wa akhirahu bimanzilati shaykhukhatihi, pamoja na kuwa mwanzo wa siku kwa mwanadamu ni kama ujana wake. Katika ujana mtu ana nashat, ana nguvu, aweza kufanya mambo mengi sana. Na mwisho wa mchana wake Muislamu ni kama mfano wa uzeeni. Anapokuwa mzee, mtu mzima sasa, ile nashata aliyokuwa nao katika ujana hakuna tena. Apende akatae, khalas, uzee ushafika. Waman shabba ala shay'in shaba alayhi, na mwenye kukulia katika ujana wake na jambo basi atazeeka nalo. Yani bimaana lile jambo kama ni la kheri atakwenda nalo mpaka katika utu uzima, na kama ni jambo la shari wal billah atakwenda nalo mpaka katika utu uzima. Walihadha فإنما يكون من الإنسان في باكورة اليوم وأوله ينسحب على بقية يومه. Sababu hiyo utapata kile ambacho mtu huwa nacho katika mwanzo wa siku yake ndio huenda na yeye mpaka siku yake itakapoisha. In nashatan fanashatun, ikiwa atamka na uchangamfu atakuwa mchangamfu siku yake ile. Wa in kasalan fakasal, na ikiwa atakuwa na uvivu pale mwanzo basi ule uvivu utakwenda na yeye mpaka siku yake iishe. Na hili pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitaja kwa yule anayelala akapitwa na salatu al-fajr, akasema dhaka rajul bala ash-shaytanu fi udhunayhi, huyu ni mtu ambaye amekojolewa na shetani katika masikio yake. Pamoja na kuwa sisi hatumuoni yule shetani anapokojoa, lakini tuamini maneno haya aliyoyataja Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kuwa ni haki. Hebu fikiria wewe, kwa mfano mtoto wako tu, mtoto wako akakukojolea wewe masikioni unlala, ukiamka utabumburuka namna gani? Mtoto wako tu huyo, si mtu wa mbali yani.
Mtoto mdogo asimama kwa baba bado analala, acha nimkojolee. Akakojolea kwenye masikio yako, kwenye uso wako amekojolea kojolea, utaamka mbio uende ukatafute choo kiliko, ujimwagie maji, uoge nini, sio? Sasa kuna watu wengine kila siku ukojolewa na shetani. Shetani bwana awakojolea. Na huyu mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza katika sifa yake kuwa akisimama amka khabithun nafs kaslan, nafsi yake ya khabithi, mbovu, chafu, kisha iwa mvivu. Na hili ndio atakuwa nalo katika siku yake nzima katika hali kama hii. Kwa sababu gani? Ule mwanzo wa mchana wake hakuupokelea na uchangamfu. Mwanzo wa mchana wake ameupokelea na uvivu. Kwa hivyo ataenda na uvivu wake mpaka mchana atakapoisha. Waman amsaka bizimami al-yawmi wa huwa awwaluhu, na yule mwenye kushika vizuri. Zimam ni kama zile kamba unazishika kwa farasi ama kwa ngamia vile, ukiwa mburuta utembea naye, sio? Au ng'ombe. Yule anayeshika ile kamba ya mwanzo ule mnyama yule, salima lahu yawmuhu kulluhu biidhnillah wa u'ina fihi ala alkhair, basi siku yake nzima itasalimika kwake na Allah atamsaidia katika khairi. Waburika lahu fihi, na Allah atambarikia katika wakati wake. Waqad qila yawmuka mithlu jamalika, siku yako ni kama mfano wa ngamia wako. In amsakta awwalahu tabi'aka akhiruhu, ukimshika ngamia mwanzo, bimaana ukimshika kwenye kichwa kule ukamvuruta, ngamia wote atakufuata. Sasa wewe ngojea mpaka ngamia shapita kisha mshika mkia, ngoja ngoja, atakufuata yeye. Wewe ndio utamfuata yeye. Sasa mfano huu mzuri kabisa wa siku yako unavyoianza na unavyokwenda nayo. Kwa siku yako ukianza na kulalalala na uvivu na kutofanya adhkar, hivi ndivyo inavyokwenda. Qala وهذا المعنى مستفاد من أثر ابن مسعود المتقدم، فإنه رضي الله عنه لما تحقق له حفظ أول اليوم بالذكر. Tizama Ibn Mas'ud ilipokuwa amehakiki kuhifadhi mwanzo wa siku yake kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, qala, akasema nini? Alhamdulillahi alladhi aqalana yawmana hadha wa lam yuhlikna bidhunubina. Alhamdulillah, sifa zote njema ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, aliyetusamehe na kutupa mula katika siku yetu ya leo, wala hakutuangamiza kwa madhambi yetu. Kwa tizama, kwa kuwa yeye alikuwa amemtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati ule, ni kuwa tayari ashajua kuwa siku yake nzima Allah atamuhifadhia. Kwa nini? Kwa sababu ameianza vizuri, ameianza siku yake na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na yule ambaye siku yake iweanza na nini? Na kinyume cha hivi, akaanza na uvivu na kutomtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Bali kuna wengine mpaka salatul fajri yawapita. Kuna watu ni ajabu kuswali salatul fajri, kuna watu ni ajabu. Bali kuna watu wengine kila siku salatul fajri aiswali baada ya jua kuchomoza, hulala tu yeye. Kisha atasema lakini napitikiwa. Wewe walala saa ngapi usiku? Hapa paangalia, umekesha wewe usiku mpaka saa 8 saa 9 za usiku ndio waanza kulala, watarajia kuamka vipi alfajiri? Haiwezekani. Kwa huna sababu ya kusema kuwa mimi kila basi siku moja umepitikiwa, labda umepitikiwa kweli ubinadamu kila siku, haiwezekani. Wewe una matatizo. Sasa mimi mfanye nini? Lala mapema, lala mapema, utaamka mapema biidhnillahi ta'ala. Na siku hizi tena hatuna udhuru, mpaka simu hizi zina alam nini, kuna alam hiyo ikilia utafikiri moto wawaka katika nyumba, utaamka mwenyewe tu wewe ubumburuke. Sasa wewe lala saa 9, hiyo alam utaweka 10 hivi, zitalia hapa kazichoke mpaka zile simu sema kwisha, betri ziishe na huamkie. Kwa nini? Kwa sababu wachelewa kulala, unchoka sana.
Hata akaja mtu akakupiga hivi wewe huwezi kuamka, nini, umechoka kweli kweli. Kwa jiangalie unavyolala ndivyo utakavyoamka biidhnillah. Qala bal inna almuhafadhata ala dhikri fi hadha alwaqt, kule mtu kudumu katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati huu, yu'ti adh-dhakira himmatan wa quwwatan wa nashatan fi yawmihi kullihi, humpa yule anayemtaja Allah himma na nguvu na nashat na uchangamfu katika siku yake yote. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim akimzungumzia mwalimu wake Sheikhul Islam rahmatullahi ta'ala alayhi, قال حضرت شيخ الإسلام ابن تيمية مرة صلى الفجر. Sema nilihudhuria kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kuna wakati baada yeye kuswali salatu al-fajr, ثم جلس يذكر الله تعالى إلى قريب من انتصاف النهار, kisha akakaa chini amtaja Allah subhanahu wa ta'ala takriban mpaka ya karibia nusu ya mchana, bimaana mpaka dhuha huko tena mbele amekaa mtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma iltafata ilayya, kisha akanitizama mimi namsubiri. Waqala, akasema hadhihi ghadwati, yani hiki ndicho chakula changu kinachonipa mimi nguvu. Walau lam ataghadda hadha alghada saqatat quwwati, saqatat quwwati, na lau kama sitakula chakula hiki nguvu zangu zote zitaanguka. Ile nguvu katika ilmu aliyokuwa nayo na nguvu katika haki aliyokuwa nayo yote itaanguka. Au kalaman qariban min hadha, alimwambia maneno kama haya. Huyu ni Sheikh ulislam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, na hivi alikuwa akifanya takriban kila siku baada salati al-fajr, ukaa kafanya adhkar kwa muda huo wote rahmatullahi ta'ala alayhi. قال وقد ثبت في السنة أن النبي صلى الله عليه وسلم دعا الله أن يبارك لأمته في هذا الوقت. كذلك imethubutu katika sunna kwa Mtume صلى الله عليه وسلم alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala aubarikie umma wake katika wakati huu. فقد روى أبو داود والترمذي والدارمي وغيرهم عن صخر بن وداعة الغامدي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اللهم بارك لأمتي في بكورها. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaombea umma wake Allah awabarikie katika mwanzo wa nini wa ile siku. Bukur ni mapema wakati wa asubuhi. Wakana idha ba'atha sariyatan au jayshan ba'athahum awwal an-nahar, na Mtume sallama alikuwa akitaka kutuma kikosi cha jeshi ukituma mwanzo wa mchana asubuhi. Wakana Sakhr radhiyallahu anhu tajiran فكان يبعث تجارته من أول النهار فأثرى وكثر ماله. نهو صخر mpokezi wa hadithi hii alikuwa ni mfanyibiashara. Biashara yake alikuwa akiituma wakati wa asubuhi, akapata faida nyingi sana, mali yake ikawa nyingi sana. Na hili ni jambo kila anayefanya jambo kama hili walijua. Yule ambaye mwanzo wa mchana ufungua mapema kazi yake, hii kheri waiona, hii kheri waiona. Na akiwa ni mtu wa tauhid, neema, alhamdulillah. Kuna watu asubuhi akifungua duka lake mapema, akija mtu kununua, na kuna watu waijulia hii, wasikia bei gani? Shilingi 20, nifanyie 10. Ah, utapata faida gani sasa ukifanyia 10? Basi fanya 18. Mfanyie 10 wewe, acha kujitafutia kisirani na asubuhi hii. Wallahi juzi namsikia mama mmoja abageni kwenye duka paka nitamani kukimbia.
Wajitafutia kisirani wewe, wewe ndio kisirani wewe mama. Wewe una kisirani chako wewe. Yani watu wana itikadi chafu kama hizi, subhanallah. Mtu amfungua atarazza asubuhi na mapema yuaje na maneno yake mama kama hakuna cha kisirani, amfungua mapema duka lake, wewe njoo, wataka kununua nunua, usimtilie mtu maneno kama hayo. Kuna watu lazima apunguziwe bei anavyotaka yeye mpaka kukutaja maneno ambayo si sawa, na hii makosa. Wallahu almusta'an. Almuhim, na ile mambo sio nimefungua duka, mtu wa kwanza ankuja sijui mtu ana aha, bimaana ana upungufu fulani, labda pengine ni kipofu au mtu ana chongo au mtu anaumia mguu, sijui afanya nini, akija mwambie asikuuziwe, nikianza na wewe mimi leo siuzi kitu. Hizi zote ni itikadi za kikhurafi, ndio khurafi, khurafat zaitwa. Shekhe, wacha ujinga wako, uza. Ankuja kipofu, ankuja kiwete, ankuja chongo, ankuja wewe uza. Ni riziki Allah ankuletea hiyo. Na kuna wengine wakwambia hakuna kufagia asubuhi na mapema. Kwa nini? Wafukuza riziki. Mvivu. Wewe ni mvivu, hutaki kufagia asubuhi. Wasema wafukuza riziki, riziki yafunzwa na vumbi. Kunjaa vumbi, wafagia vumbi, vumbi la fukuza riziki. Hii mijitu iko wapi? Wallahi mambo ya ajabu haya. Na zungumza katika itikadi hizi chafu, hadith wala haraj, nyingi kweli kweli. Kwa fungua duka lako asubuhi, kama ni biashara yako fungua asubuhi, ujue huo ndio wakati wa baraka. Anayekuja ni baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ankuletea yule atakayenunua, ni baraka kutoka kwa Allah. Sasa Mtume salama amekuombea wewe, maadamu ni katika ummati Muhammad, Mtume salama amekuombea Allah akubarikie katika mwanzo wa wakati wako. Kwa tumia hii ni dua kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. قال وهو حديث ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم، فقد رواه جمع من الصحابة منهم علي بن أبي طالب وابن عباس وابن مسعود وابن عمر وابو هريرة وأنس بن مالك وعبد الله بن سلام والنواس بن سمعان وعمران بن حصين وجابر بن عبد الله وغيرهم رضي الله عنهم أجمعين. Wote hao masahaba wameipokea hadithi hii. So ni hadithi imethubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال ونظرا لأهمية هذا الوقت وعظم بركته وكثرة ما فيه من خير، فإن السلف رحمهم الله كانوا يكرهون النوم فيه وإضاعته بالكسل والعجز. Na kwa ule umuhimu wa wakati huu, sababu wakati ni muhimu sana na baraka nyingi iliyoko ndani yake na kheri nyingi iliyoko katika wakati huu, fa inna salaf rahimahumullah kanu yakrahuna an-nawma fihi. Salafu salih walikuwa wakichukia mtu kulala baada ya alfajiri, wakichukia jambo kama hili. Kuna wengine hasa watoto wetu wapenda kulala baada alfajiri ile, ukimwamsha amka kwenda skuli ama kwenda madrasa, akuonyesha yani dakika 5 nibakishie, hata macho hawezi kufungua pia, hata kuonyesha hivyo, yani wache dakika 5 niendelee kulala. Salaf walikuwa wakichukia jambo hili, wanao wazoeshi. Wa idha'atahu bilkasali wal ajz, jamaa upoteza uvivu tu yani katika wakati kama huu. Yani kama mtu amepewa zawadi kubwa kisha baadaye nitaichukua. Si huu wakati. Asema yaqulu Ibn Qayyim rahimahullah, wa huwa al-allamatu al-murabbi, mwanachuoni mkubwa huyu mlezi, fi kitabihi Madarij as-Salikin asema wa min al-makruhi indahum ay salaf rahimahullah, katika jambo ambalo walikuwa likichukiza kwa salaf ni makruh kwao, an-nawmu baina salati as-subhi wa tulu'i ash-shams, kulala baina ya sala alfajiri na kuchomoza kwa jua, walikuwa ili jambo kilichukia. Fa innahu waqtu ghanima, ni wakati wa ghanima huu, Ndio wakati mbora kabisa. Walisairi dhalika alwaqt 'inda as-salikin maziyatun 'azima, kwa wale wanaoelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huu wakati kuutumia ulikuwa na miza kubwa sana, ulikuwa na ubora mkubwa sana kwa wao. Hatta law saru tula laylihim lam yasmahu bilqu'udi 'an as-sayri dhalika alwaqt hatta tatlu'a ash-shams. Asema na hata wakiwa katika hali ya kuwa wamesafiri, kwa mfano usiku mzima mtu anasafiri, hasimami kulala katika wakati ule, bali waendelea kubakia macho katika wakati ule. Fa innahu awwalu an-nahari wa miftahuhu, ndio mwanzo wa mchana, ndio funguo ya mchana. Wa waqtu nuzuli al-arzaq, ndio wakati wa kushuka riziki, Allah huteremsha riziki wakati ule. Wa husuli al-qasmi, na watu hupata vigao vyao. Wa hululi al-baraka, na ndio baraka ushuka. Wa minhu yansha'u an-nahar, na kutoka katika asubuhi ile ndio mchana wa kuwa pale, kuanzia pale. Wayansahibu hukmu jami'ihi ala hukmi tilka al-hissa, na hukmu ya mchana mzima hufuata hukmu ya ile sehemu yako ya mwanzo wa mchana. Fayambaghi an yakuna naumuha ka naumi al-muttar, yani kulala katika wakati huu iwe kama ni usingizi wa yule mtu sasa hana budi basi ndio atalala, lakini si mtu kulala katika wakati ule ikiwa sasa hakuna namna yoyote, yani bimaana kwa mfano hakuna njia yoyote, asipolala wakati ule atajidhuru mwili wake, basi hapo itakuwa ni muttar, hana njia. Lakini kama iwaweza kukaa macho, asilale katika wakati huu. Bora yako ukae macho we mpaka jua litakapochomoza, umemtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kisha lala. Baada ya hapo hata ukilala kwa mfano, lakini ule wakati wa kufanya nini haukukupita bure bure. ومن الآثار الواردة عن السلف رحمهم الله تعالى في هذا المعنى ما روي عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أنه رأى ابنا له نائما نومة الصبح. ابن عباس alimuona mwanawe amelala wakati wa asubuhi. فقال له قم أتنام في الساعة التي تقسم فيه الأرزاق. Amka wewe walala katika wakati ambao riziki ugawanywa, watu wagawiwa riziki, wewe ndio walala. Kisha waamka waje kusema mambo si mazuri bwana, mambo si mazuri kwa sababu watu washaganyiwa, ndio wewe waja. Wewe waja wakati watu washagawiwa, wale waliogawiwa washapewa, wewe ndio waamka. Amka saa ngapi? Saa 3. Ukiangalia sura amejaa alama alama ya usingizi ile, ndio yuanza kuamka. Kisha iwatoka tena jivivu kweli kweli. Hata mijitu hiyo ukiona hata ikitembea tembea hivi, jiklamzi klamzi hivi, ukiliona la tembea tembea ovyo ovyo, yani nini? Anamka saa 4 huyo. Tena huyo ana afadhali answali alfajiri akalala mpaka aje aogotewe na sahibi yake, vipi bwana? Ah, basi naja bwana, naja. Ndio huyo yuaje. Ashajibeba beba hivi kama jisali zima, ndio mpaka ajibebe achangamke. Watu wachunge katika wakati kama huu kupoteza bure bure. وروي عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أنه قال النوم على ثلاثة أوجه. عبد الله بن عمرو العاص mpokewa kutoka kwake wasema kulala kuko katika namna tatu. Naumu khurqin, usingizi wa ujinga. Wa naumu khulqin, na usingizi ulio bora. Wa naumu humqin, na usingizi wa jitu jinga pumbavu. Usingizi aina ngapi? Tatu. Fa amma an-nawmu al-khurq fa nawmatu ad-duha yaqdi an-nasu hawaijahum wa huwa naim. Ama ule usingizi wa kijinga ni ule usingizi wakati wa dhuha. Wakati wa dhuha yeye ndio yuwalala, watu washughulika na shughuli zao. Yani wakati wa mchana ile watu wafanya kazi zao na nini, yeye ndio yuwafanya nini? Yuwalala na hana dharura yoyote ya kulala. Bimaana ule wakati ambao watu wako kazini yeye walala. Watu wakidhi haja zao yeye amelala. Wa amma an-nawmu al-khulq fa nawmu al-qa'ilati nisf an-nahar. Ama usingizi ulio bora ni ule usingizi wa qailula katikati ya mchana kabla dhuhur. Alal na siku ya Ijumaa Baada aljumua. Kwa hivyo ule usingizi ni mzuri, wampa nguvu, ni kama yajipa nguvu ya kuendelea na shughuli zake. Na huu si usingizi wa kulala mijisaa mirefu, hata kama ni dakika 15, robo saa, hiyo dakika 20, nusu saa, kabla ya dhuhuri aweke kichwa apumzike. Na si lazima apate usingizi mzito, weka kichwa chako, umepumzika, hii ya dhuhuri imeadhiniwa, umeamka kwa swali ya dhuhuri, alhamdulillah, hiyo itakupa nguvu ya kuweza kufanya nini, kusonga mbele. يقول العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى في كتاب زاد المعاد، عفوا تمalizia، وأما نوم الحمق فنوم حين تحضر الصلاة. أما usingizi wa yule ahmaq, ahmaq ni jitu pumbavu jinga kabisa, ni yule ambao wakati wa swala umeingia na yeye ndio aanza kulala, yani swala yeye walala wakati wa swala. يقول علامة ابن القيم رحمه الله تعالى في كتاب زاد المعاد: ونوم الصبحة يمنع الرزق. Sema usingizi ule wa asubuhi humkatalia mtu au mzuilia mtu riziki. لأن ذلك وقت تطلب فيه الخليقة أرزاقها, sababu ndio wakati ambao viumbe utafuta riziki zao. Wa huwa waqtu qismati al-arzaq, na ndio wakati wa kugawiwa watu riziki zao. Fanaumuhu hirmanun illa li'aridhin au dharura, kule kulala kwake katika wakati huu ni kujinyima mwenyewe riziki zako, isipokuwa kukiwa kumetokea jambo au dharura. Kumetokea dharura, basi mtu atalala wakati huu. Wa huwa mudhirrun jiddan bilbadani liirkhaihi albadan. Sikiza hapa maneno hapa, Ibn Qayyim ni daktari, eh? Ibn Qayyim alikuwa ni daktari, na hapa azungumza maneno muhimu sana katika afya ya mwili wa mwanadamu. Asema usingizi wa baada ya alfajiri una madhara sana kwa mwanadamu, kwa sababu ule mwili auachilia wakati ambapo atakana ule mwili auchangamshe. Hii ina madhara, na mimi naweza kusema kuwa katika kile kinachochangia kwenye asri watu wengi kupata maradhi, mojawapo ni huu usingizi wa asubuhi. Kwa nini? Sikiliza sema. Qala wa huwa mudhirrun jiddan bilbadani liirkhaihi albadan wa ifsadihi lilfadalat allati yanbaghi tahliluha birriyadha, wa uharibu ule mwili kwa vile vitu ambavyo huwa ndani ya ule mwili wako, ambapo yapasa ufanye mazoezi vile vitu, tuseme kwa mfano digestion iendelee katika mwili wako, au kama kuna kitu cha kutoka kitoke katika mwili wako, wewe ndio enda kulala. Kwa hiyo wakati ule atakana ule mwili uuchangamshe kwa riadha, kwa mazoezi ya kutembea, kama ni kukimbia, kama ni kucheza mpira wacheza, mazoezi yote wafanye. Huu ndio wakati mzuri kabisa wa mtu kufanya nini? Kuchangamsha ule mwili wake. Fayuhdithu takassuran wa'iyan wa dha'fan, sababu ya kulala kule husababisha ule mwili kuvunjika vunjika, ukatiwa na kama maradhi na udhaifu. Tena asema wa in kana qabla at-tabarruzi wal harakati wal riyadhati wa ishghal al-ma'idati bi shay'in fadhalika ad-da'u al-'udhal al-muwallid li anwa'in min al-adwa'. Na ikiwa ni kabla ya mtu kujisaidia haja kubwa, bimaana alala kabla hajakidhi haja kubwa asubuhi ile, na kabla ya kufanya haraka na mazoezi na kushughulisha tumbo lake na chochote, pengine ale kitu kile ambacho kitamfaa kama maji ama nini, asema huu ndio ugonjwa sugu, humletea maradhi mabaya sana, yazalisha aina mbalimbali ya maradhi. Kwa sababu hii, kwa mtu achunge. Ikiwa basi hutaki kuutumia ule wakati wako kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, basi kumbuka upande mwingine pia ya kudhuru mwili wako. Kuna madhara makubwa sana yapatikana kwa mtu kulala baada ya alfajiri, na wengi katika watu hili hawalijui. Na ndio utaona kufar na kufuru walikuwa nayo, kwa sababu hapa duniani ndio kwao, wakiishia hapa ndio basi. Utaona waangalia miili yao makini sana, na wengi katika wao utawapata wale wenye kujua mambo ya afya, asubuhi wafanya nini?
Utaona asubuhi uko kwenye mazoezi. Wewe waamka alhamdulillah muislamu enda zako msikitini. Kuna watu utapishana nao barabarani wakimbia, wengine wafanya mazoezi haya, wafanya mazoezi haya. Ajua ule ndio wakati mbora kabisa mtu kufanya mazoezi. Na wewe jaribu kufanya mazoezi kama ya walking ama kukimbia ama kufanya asubuhi, uangalie siku yako itakwenda vipi. Utakwenda siku yako usikie mwili wako kufanya nini? Umechangamka. Na nenda kalale, utakuwa watembea kama kobe vile, mzito na nini, uko taratibu katika mambo yako. Mara tu wajikuta una maradhi ya tumbo yasoisha. Kuna watu lalamika na maradhi ya tumbo yasoisha, kumbe sababu ni hii kulala baada alfajri sana yasababisha maradhi ya tumbo, haswa ikiwa mtu hajafanya nini, hajatoa ule uchafu katika tumbo lake kisha iwalala, bimaana iwalala na uchafu ndani ya tumbo lake. Ndio Ibn Qayyim hapa ataja. قال وقد ذكر نحوا من هذا العلامة ابن مفلح رحمه الله في كتاب الآداب الشرعية. Pia ametaja faida kama hii alitaja Ibn Qayyim. وبهذا يتبين قيمة هذا الوقت المبارك وعظم نفعه. Na kwa haya maelezo imebainika na kuwa wazi, yani namna huu wakati ulivyokuwa na baraka na cheo chake kikubwa na manufaa yake makubwa. Wa annahu waqtu jiddin wa nashat, ni wakati wa mtu kufanya bidii na kuwa na nashat na uchangamfu. Wa dhikrin lillahi azza wa jalla, wa huwa waqtu nuzul al-arzaq, ni wakati ambapo riziki hushuka na wakati wa kumtaja Allah, wa husul al-qasm, na ndio wakati watu hugawiwa riziki zao, wa hulul al-baraka, na kuteremka baraka. وقد كان للسلف رحمهم الله معه شأن عظيم. سلف الصالح walikuwa na shani kubwa na wakati huu. إذ أدركوا أهميته وقيمته ولغيرهم معه شأن آخر. Wale walidiriki umuhimu wake wakati huu, na wengine wana jambo lingine. Hakuna wakati wa raha kulala kama huu. Jamaa shindana mwenzake, wapitwa wewe, pitwa wewe. Kwa nini? Jaribu ukitoka kuswali alfajiri kimbia nyumbani mbio ulale, utajua kama umpitwa wewe. Umpitwa hajapitwa, bali wewe unailala ndio umepitwa. Wallahu almusta'an. Sallallahu yulhimana rushda anfusina wa yuwaffiqana jami'an likulli khair wa an yarzuqana ittiba'a nahji as-salaf as-salih wa suluka sabilihim, amin. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. باذن الله تعالى tukitazungumzia adhkarun naum, adhkarun naum. Wallahu a'lam.